Mambo of course huko poa. Bwana Harmonize na mpenzi wake ambaye ni Kajala Masanja bado wanaendelea kuumiza vichwa sana watu baada ya kuonekana kila siku wakiwa na jambo jipya. Penzi lao kila siku linaendelea kung'aa na kuumiza kichwa watu. Watu wamekuwa wakiacha shughuli zao na kuanza kuwafuatilia wao. Bwana, leo Harmonize na Kajala wamefanya nini? Leo wameenda wapi? Leo wamefanyiana nini? Na mambo kama haya. Sasa hii leo wanaonekana wakitoka out wakienda shopping. Harmonize ameamua kumfanyia shopping mtoto wake kufikia si mwingine ambaye ni Paula, na kumtoa out kumpeleka shopping akajinunulie vitu ambavyo vile anavyostahili mtoto wa kike. Kama tunavyofahamu, mtoto wa kike lazima awe na mahitaji mengi, hususan katika swala zima la kupendeza. Wasichana wengi wanapenda mambo kama hayo ya kupendeza. Hili ndiyo maana linawasababisha wasichana wengi waingie katika mambo ambayo sio sahihi kwa wakati ambao sio sahihi, ili tu wao na wao waonekane wamependeza, waonekane wadada wanavutia. Sasa Harmonize ameondoa mzizi wa fitna na kuamua kumpeleka mtoto wake huyu wa kufikia, kumpeleka shopping na yeye hajione yuko na baba mzuri. Ndipo watu wakaanza kutoa mapovu hapo na kusema kuwa Harmonize anajibebesha mzigo ambao hauwezi kufanya, ama mzigo huo sio wa kwake, kwamba Paula baba yake yuko na ana fedha nyingi tu. Tunafahamu kuwa Paula baba yake ni P-Funk Majani, yupo na ana uwezo mzuri. Sasa Harmonize anajipa majukumu ambayo hayamuhusu. Hayo ni maneno ya waja, kila mtu na komenti zake, vile ana komenti anavyojisikia. Lakini msisahau kuwa Harmonize na Kajala ni wapenzi na Paula ni mtoto wa Kajala. Kwa hiyo katika kuonyesha mapenzi lazima hampende na huyu mtoto, na siku zote ukitaka kumteka mwanamke lazima huonyeshe unampenda mtoto wake. Ndipo Harmonize amefanya mambo kama hayo kwa kumtoa out mtoto huyu ambaye ni Paula, wakiwa na familia nzima kumpeleka mtoto shopping, hajichagulie vitu anavyovihitaji. Paula anaonekana yuko happy katika hiyo shopping, lakini watu tu na wivu wao wanaanza kucomment vitu ambavyo havipo. Lakini pamoja na hayo, watu wengine wengi wakakomenti kuwa kapo hii imependeza na inavutia watu wengi. Watu wengine wakidai kuwa akiamka tu asubuhi cha kwanza lazima aangalie hii kapo imefanya nini kipya, ndipo mambo yake mengine yaweze kuendelea. Pamoja na hayo, watu walikuwa na shauku kubwa ya kutaka kufahamu umri wa Kajala na umri wa Harmonize, ambapo watu wengi walikuwa wakimuita Harmonize anatembea na Kajala ambaye mwenye umri kama wa mama yake mzazi. Sasa umri wao sasa hivi umebainika kwamba Kajala Masanja ana umri wa miaka 38 na Harmonize ana miaka kitu kama 30 hivi. Kwa hiyo wamepishana kama miaka 8, kwamba Harmonize amezaliwa 90 na Kajala amezaliwa 1983. Kwa hiyo wamepishana kama miaka 8, na watu wengi baada ya kufahamu hivyo wakasema sio mbaya sana, kwa sababu hawajapishana sana, miaka 8 sio mingi kihivyo. Ndipo watu wengi walikuwa wakisema vile kama anatembea na mama yake, kwa kuona miaka 8 mtu anaweza akapata mtoto akiwa na miaka 8 jamani. Lakini kwa hilo wamejijulia huo ukweli, na hisi katika umri wengi watanyamaza sasa, maana kila mtu alikuwa ana doubt mahusiano haya kisa tu umri, mara hivi mara hivi. Na mambo mengine yanaendelea ya kushindanisha picha mbalimbali ambazo Harmonize aliyowahi kudate nao, yani wale ma ex wake wa zamani. Wakaweka picha ya Sara ambaye alikuwa mke wake, wakaweka picha ya Jack Wolper na ya Kajala, lakini wengi wakaonekana kuwa kuikubali picha ya Kajala na Harmonize kwamba wameendana na wanapendezana. Kwa hiyo kura nyingi zilipitishwa katika picha hiyo ambayo sasa hivi wanaonekana Kajala na Harmonize wakiwa katika mahaba mazito. Mambo bado yanaendelea, mambo ni moto kwelikweli na mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa kweli kapo hii imejua kuwaumiza vichwa watu, maana inaendelea kutrendi kila siku wala hata haishuki. Na ndipo mashabiki wanasema kule upande wa pili roho zina wauma kwelikweli, yani roho zinawaka moto baada ya kuona Harmonize anaendelea tu Kutrendi katika mitandao ya kijamii. Kila siku Harmonize anajipya tu, kila siku Harmonize naona wao wanaumia, wanatafuta watamzima vipi Harmonize baada ya kuonekana kwa sasa Harmonize ndiyo habari ya mjini. Hao ni kwa mujibu wa mashabiki ndo wanasema hayo maneno. Sasa sijui kama ni kweli ama tu wao ni mitazamo yao tu baada ya kuona Harmonize sasa hivi ndiyo amekuwa anaumiza vichwa watu, sio ule upande wa pili ambao aliotoka. Nikizungumzia upande wa pili, kila mtu anaufahamu, nafahamu kuwa Harmonize ametoka Wasafi. Kwa hiyo watu wanagusia swala kama hilo. Acha mimi niishie hapo, lakini nitaendelea kukupa zaidi update ambazo zinaendelea kupitia channel yetu hii ambayo ni ya Udaku. Wewe cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi ambazo zinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Lakini usisahau kunitumia maoni yako kupitia Instagram yangu account ambayo ni Komba Jacqueline. Utaandika Komba, utaandika JCKLN, kisha utadropisha pale comment yako nami nitapita naye. Wewe unayazungumziaje haya mahusiano? Maana yanakuja kwa kasi kweli kweli na kila siku yanaibua mambo mapya. Nikutakie tu siku njema. Mimi ni Jacqueline Komba, kwa heri.